Alhuda twatoa na jeneza. Alhuda leo tupo hewani, ni rehema zake ya Manani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni tarehe 4 za mwezi wa 8 mwaka 2021. Al Huda TV tukiwa tuko hapa kwa minajili ya kuendelea kukuonesha na kutoa ripoti ya kile ambacho mama zangu, dada zangu walichoweza kukifanya katika siku za nyuma. Sisi tuna imani tosha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika mgongo wa ardhi kwa kazi moja maalum, kazi ambayo kila mmoja atakuja kufa ilhali ameiacha alama katika mgongo wa ardhi. Utazame msikiti namna ulivyokuwa, alhamdulillah kwa sasa unapendeza. Na tazama msikiti namna mara ya kwanza tulivyoukuta na namna mara ya pili namna gizi ulivyo. Walikuwa na matatizo yaliyokuwa mengi sana, miongoni mwa haya ilikuwa ni zoezi lizima la jeneza. Akifa mmoja wetu huwa wanachukua vijimiti wanampeleka kwenye nderuzo, au akifa mmoja katika Uislamu wa hapa jeneza linangoja kutokea mbali kweli kweli. Tuko hapa ni Muyange, ndio sehemu ambapo tupo na tumeileta hii swadaka miongoni mwa swadaka tunjaria. Atastiriwa hapa ndugu yetu Muislam, atapelekwa katika hii gari leo, anapelekwa yoyote katika hili, lakini kesho pia nasi tutakuwa miongoni mwa watu ambao tutakaopelekwa. Shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja ambaye ametoa sadaka yake 10,000, 5,000, 3,000 na sadaka ambayo tuliweza kupata mpaka gari ya kuweza kutuleta hapa. Endelea kutoa sadaka yako, endelea kuungana nasi kupitia namba zetu hizo za Limikashi. Endelea kama umeguswa na hili, namba zetu hizo za WhatsApp, nao uweze kufanya angalau jeneza lako limoja lipelekwe mkoani, sehemu ambapo wanahitaji majeneza katika misikiti mbalimbali. Allah tubariki na endelee kutubariki. Pia ni Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.